The truth is Mungu inatakiwa kubariki kwanza. Baada ya kukubariki ndio utoe fungu la kumi. Ndio maana we thank you for this session that we have had. We thank you, Father, for the revelation you have given us and for the seeds that we have received.
Hi guys, I hope you are all doing amazing. You're all doing fine. If this is your first time to see us, we are The Blessings. And my name is Karine Blessings, and this is my extremely loving husband, Dr. Thomas Blessings. And welcome to our prayer. Leo katika prayer tumesoma Genesis chapter 28 and tunaenda kudiscuss tuseme nini ambacho tumejifunza siku ya leo. Karibuni sana watu wa Mungu.
Before we start this Genesis 28, you told me you had a question, right?
I have a lot of questions today.
All right.
Yes.
On this 28 or on other stuff?
On 28 and Yesterday's.
And other stuff. Let's talk about yesterday first and then we go on 28.
Today I have questions to the man of God. And najua hata wewe kuna kipindi ulikuwa unaya maswali. Swali la leo ukisoma Mwanzo 28 mstari wa 20 mpaka 22. Kisha Yakobo akaweka nadhiri akisema, iwapo ee Mungu utakuwa pamoja nami na kunilinda katika safari yangu, ukinipa chakula na mavazi, ili nirudi nyumbani kwa baba yangu salama, basi wewe Mwenyezi Mungu utakuwa ndiwe Mungu wangu. Yakobo anampa Mungu condition.
Yeah.
Yaani ni kama kusema if you do this, I will do this. Ehe, sisi hapo imekaje?
Okay. Now here, what's happening is we are seeing tithe here. So here is all about tithe kwamba Mungu amempa Yakobo promise nyingi. Kaidiwa, kalala. Kwanza kabisa he have blessings, ameshabarikiwa. Lakini anaona amebarikiwa ila bado niko nimelala chini. Sababu akatoka na baraka zake alikotoka. Next day anaenda analala chini, ana sehemu ya kulala. You see, now unakuja kwenye baraka, it doesn't start with material. Amelala pole chini, Mungu anakuja anamwambia hapo sehemu uliolala hiyo sehemu nimekupatia wewe na uzao wako. Lakini bado kainuka, this place Mungu kanipa ila bado it's not ya kwake riga. Kwa hiyo kuna blessing unazo sio za kwako riga, ila zipo za kwako. Na Yakobo anamwambia Mungu kwamba hizo blessing ulizoniahidi mzee, zikija I'll give you 10%. So it's not a bad thing what he did, but it actually shows us, anatuonyesha jinsi gani ya kutoa fungu la kumi. Watu wengi fungu la kumi unaambiwa ni unahisi kama vile ni sheria ambayo usipotoa fungu la kumi Mungu hatakubariki. But that's not true. The truth is Mungu inatakiwa kubariki kwanza. Baada ya kukubariki ndio utoe fungu la kumi. Ndio maana fungu la kumi ni kiwango kikubwa cha utoaji, yani mtu kuonyesha mtu umebarikiwa, kuonyesha mtu umekuwa kiroho. Watoto kiroho hawatoi fungu la kumi. Yaani ukiona unateseka kutoa fungu la kumi, maana yake bado una utoto kiroho. That's the truth. Lakini kwa watu ambao wamekuwa kiroho, they understand, yani kwamba kwa sababu here it shows Yakobo amwambia Mungu ukinibariki nitajua tena, he said ukinibariki ndio nitajua kweli wewe ndio utakuwa Mungu wangu. Na ukishakuwa Mungu wangu, sababu umenibariki, umenivisha, umekuwa pamoja na mimi, umenitetea, umenilinda, then kwa kile ulichonipa nitakupa sehemu ya kumi. So the same way sisi pia, yani usiwe na ukajisikia vibaya kumwambia Mungu nibariki nitakupa fungu la kumi. That's your prayer. That's how it should be. Sababu this ndio tunajifunza kwenye Biblia. Hata kama kwenye Biblia wanaomba kwamba anaombea Mungu nibariki kwanza nini nakupa fungu la kumi. Wewe unataka uanze kutoa fungu la kumi bila kubarikiwa.
Unajiuliza, unaanza kulalamika.
Unajiuliza, unaanza kuona kanisa linakuibia, unahisi kama vile Mungu anakuibia. Kumbe Mungu anasema trust me. Niamini, ukishaniamini tulia, nikubariki. Nikishakubariki sasa, shida yetu sisi tunataka tumforce Mungu, yani we like if I don't give Mungu hatanibariki. Na ndio shida ambayo nyingine, kuna watumishi baadhi wamekosea, wamefundisha kanisa kwamba if you don't give Mungu akubariki. No, Bible doesn't say like this. It says bless, God will bless you first, then toa fungu la kumi. Umeelewa? So maana yake your concentration should, haitakiwi hata uogope. Inabidi uanze kwamba ujue anayeanza ni Mungu. Mungu hana shida na kuanza. Watu wengi anaweza akasema kwamba no, toa kwanza kidogo ulicho nacho ndio Mungu sasa kidogo ulicho nacho sawa, kipo kidogo. Kama kinahitajika kutoa fungu la kumi, can give it. Lakini fungu la kumi ni sadaka ambayo inatolewa baada ya kupokea baraka. Na inabidi kwa mfano kama saizi unahitaji kitu, unaenda na covenant na Mungu, kwamba Mungu Nahitaji labda milioni 5. Give me 5 million. Sasa hapo ndo unahitaji milioni 5. Unaweza kumwambia Mungu, okay, nipatie milioni 10 na kutolea fungu la kumi. Mungu anakupa. Now it might take long, sababu ukiangalia hapa Jacob amemwambia Mungu, lakini hakupata sikio yake kesho yake. Watu wengi ndio tunapokosea. Kwa sababu baada ya hapa Mungu Jacob alivyoongea hivi, kilichofuata unaweza ukahisi kama vile Mungu amechukia. Kwa sababu kilichofuata it wasn't a pray to man. Kilichofuata anakuja ndio yeye anadanganywa mke na tutaenda mbele tutaona. Unaweza ukasema au kwa sababu angemwamini tu Mungu pale mambo yangekuwa mepesi. No, but that's how things goes. And with God kubarikiwa kwako hii kitu ambayo yani kama unafuatilia toka tumeanza na Abraham ameitwa na Mungu, tumekuja mpaka anakuja kubarikiwa mwishoni. Yani atoki ameitwa leo, kesho anabarikiwa, kesho kutwa anakufa. It doesn't go like that. Unaitwa Mungu hapa amemwambia I'll be with you wherever. Ukisoma verse ya 15 anakwambia what more, I'm with you and I will protect you wherever you go.
Ndio.
One day I will bring you back to this land. I will not leave you until I've finished giving you everything I've promised you.
I receive it.
Mungu ambia sitakuacha mpaka nimekupa vitu vyote. Na imagine mtu ambaye ameambiwa na Mungu sitakuacha, ameenda kule anapewa mke ambaye sio mwenyewe. Yaani anapewa mke amezungushiwa hivi. Yaani kama vile mbona nimedanganywa, he has to work for another 7 years. Na Mungu yuko naye. Kwa hiyo unaona kama amechelewa, lakini Mungu alimpa hizi promise. Na anatoka hapo mwana mtu akawa anatoka hapo anaambiwa kwamba kaamka anakuambia sure the Lord is in this place and I wasn't even aware of it. Kwa hiyo kuna muda Mungu yuko na wewe lakini hata utambui.
Kweli.
Lakini God is a faithful God. Ndio maana anakuletea vitu kama hivi like to remind you you are watching us. Mungu yupo na wewe hapo ulipo. Mungu kuna promise ambayo amekupa kwenye maisha yako, lakini kwa sababu unaona bado hiyo promise haijatimia, unahisi kama vile Mungu amekuacha. Unahisi kama vile unashangaa, upo kama Yakobo. Yakobo anashangaa kwamba nimebarikiwa, lakini nalala chini. Mimi nina baraka kuliko kaka yangu, inakuwaje nalala chini ni baraka? How come? Mbarikiwa zinabidi ulale uwe sehemu umeonekana umebarikiwa. Sasa ukiangalia vitu kama hivyo unatikisika, unaona kama vile maisha hayaendi the way unavyotaka yaende. Unakuwa una mdoubt. Ndio maana nakwambia the Lord is in this place and I didn't know. Yaani Mungu yuko na wewe lakini hujui. But Mungu ni faithful. Ametuleta kwako ili uweze kusikia, kuremind. Just kwa sababu unapitia mambo magumu imaanishi Mungu amekuacha. Hichi ni kitu Mungu ananikumbusha kila siku. It's something I love to tell people everywhere I go, everybody I meet. Mimi ukija kwangu na matatizo hata unitishi. Namshukuru Mungu mwenyewe nimepitia ya kwangu ambayo hayo yananifanya nijue matatizo, na shida hii na shida hii, oh my God, mimi jamani Mungu. Naona tu huyu jamaa mjui Mungu, yani you have no idea. God is with you.